Tunaelewa kama Yanga timu nzuri, wachezaji wanalipwa hela nyingi, makocha wanalipwa hela nyingi, wana washabiki wengi, wana waandishi wa habari wengi. Kwa hiyo focus nyingi iko kwa Yanga. Sisi tunashiriki tu ligi kama mnavyoona wenyewe. So with that said, swali lako, kama unavyosema wewe ni kweli, basi sisi wengine tusingoshiriki ligi. We have to be part of the league. Nadhani kila timu ina nafasi yake, any day chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo it's not a fixed, labda ni opinion yako na lakini sisi tunaiamini timu yetu, tutakuja kupambana, whatever happens happens, lakini hatuwezi kuja hapa with premeditated thoughts thinking that just because wao wanafanya hivi wanafanya hivi basi kesho automatically itakuwa vile. So huo ndio mtazamo wangu. It's not kama tuwa respect Yanga, na respect sana, ndio maana nakwambia ni timu kubwa, wanalipwa hela nyingi wachezaji wao kushinda wachezaji wetu, makocha wao wanalipwa hela nyingi kushinda sisi, but end of the day mpira lazima udunde. Of course, na hiyo ni timu nyingine ambayo inalipwa hela nyingi, makocha yanalipwa hela nyingi, lakini maajabu tukaweza kupata point tatu. You know, anything is possible. You know, we believe in tunaamini kwenye wachezaji wetu. Tuko kwenye ligi kushindana. Of course tunajua tuko kwenye nafasi nzuri. So si tutapigana, and sometimes unaweza talent sio kila kitu. Talent sio kila kitu. Sometimes determination, fight, the will to survive naye plays a part kwenye huu mchezo. Kwa hiyo kama nilivyosema, tumejiandaa kwa hizi siku chache na kama wao wamejiandaa, so anything can happen siku ya mchezo. Tutapambana na whatever result itatokea, itatokea tu.
Yaani tulicheza vizuri sana, kila mtu alikuwa amefurahishwa na kiwango ambacho tulikionyesha, although hatukupata pointi tatu. Lakini mwalimu akaondoka tena na mfumo ule ule, tactics zile zile, tuka apply kwenye mechi ya Singida, nafikiri zikafanya kazi. First half tumekuwa tumeongoza goli mbili mpaka mechi imeisha. Kwa hiyo hata mechi hii pia imetufundisha kwamba tuangalie hizi mechi za nyuma za big team, kwa kuna kitu cha